Yesu anarudi. Dunia imekaribia kukauka, kuisha, kutoweka. Kwa nini unaangalia mtu anabaki mimi naitabatizwa lini? Mimi chukua hatua. Ninakusalimu mahali pale ulipo, ninaitwa Mtume Maliyabwana. Karibuni kwenye kipindi chetu hiki cha mafundisho pamoja na Mtume Maliyabwana. Ninakubariki, Mungu abariki akili yako upate kuelewa, akufungue maarifa upate kusikia na kuelewa, na upate pia kusambaza hata kwa wengine na kupate kuwaelewesha wengine pia kupitia haya ambayo nitawaelewesha leo. Somo la leo ni kusema ya kwamba mtu ambaye hajabatizwa hajasamehewa dhambi. Na nikisema hajasamehewa dhambi, yani namaanisha haiwezekani kwake kupokea ahadi za Mwenyezi Mungu. Haleluya. Tutaanza kwenye kitabu cha Yohana 3:5 kinachosema Yesu akajibu, amina amina nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Sasa nataka kwanza nikueleweshe ufalme wa Mungu ni nini. Ufalme wa Mungu sio mbinguni. Ufalme wa Mungu unaoongelewa hapa ni kuhusu kwanza ule ufalme au ile kingdom au ule usimamizi ambao Mungu anasimamia, ambao ni kanisa. Yaani mtu ambaye bado hajabatizwa, bado jina lake halijaandikwa kwenye kitabu cha kanisa, ya kwamba huyu naye anahesabiwa kuwa ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu atakayenyakuliwa ni kanisa. Yaani inaonyesha kwamba wale ambao walikuwa wanaenda kanisani lakini hawakunyakuliwa, yaani inamaanisha walikuwa wanaingia kanisani lakini majina yao yalikuwa bado hayajaandikwa sasa kwenye kile kitabu cha kanisa ambacho ndio kitabu cha uzima tunakuja kukifunuliwa kwenye kitabu cha Ufunuo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ikiwa kwamba haujabatizwa, haujakubali kubatizwa, wewe bado haujasamehewa dhambi. Yaani ni kukwambia kwamba kubali leo, kubali. Yaani haijalishi umetubu mara ngapi. Kutubu ndio inafungua moyo wako sasa kwa Kristo. Lakini kubatizwa ndio inaosha sasa dhambi zako. Ndiyo, tunapokiri dhambi zetu tunasamehewa. Lakini ili sasa tuoshwe katika sasa makubaliano. Hapo waga ni vigumu sana kuelewesha. Ngoja nitakuelewesha vizuri. Mfano mzuri ni huu. Huyu anajua kuendesha na huyu naye anajua kuendesha. Lakini huyu hapa hana license au kibali cha kuendeshaji au cha muendeshaji. Huyu hapa anacho. Lakini huyu ana experience kubwa zaidi kuliko huyu ya kuendesha. Yaani ni heri upelekwe na huyu nchi nyingine, state nyingine, sehemu za mbali kuliko upelekwe na huyu. Hata mwenyewe anajua kwamba huyu ana experience nyingi. Lakini kwa sababu huyu anacho kibali, serikali haitaangalia experience ya huyu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wote wana vibali, wote wanauelewa, wote wamefundishwa, wote wanajua, lakini sio wote wana vibali. Nataka nikwambie ndo jinsi ilivyo kwa wana wa Mungu. Mtu aliyetubu naye amesamewa, lakini hajapokea sasa kile kicheti cha msamaha. Cheti cha msamaha ni tofauti. Ni kama mtu ambaye amesoma sana, ana elimu nyingi, ana akili nyingi, lakini hana cheti sasa cha university. Tunaweza tukamtegemea huyu mtu kwa mambo mengi sana, lakini utamtegemea hadi tena umjue kwa undani zaidi, hadi tena umuelewe kwa undani zaidi. Lakini mtu ambaye ana cheti, akionyesha cheti chake automatically tayari umejijengea imani, anajua, anaelewa kazi, kwa sababu tayari umeona kwanza cheti ambacho amekibeba. Nataka kukuambia nini ndugu yangu? Nataka nikwambie, acha kuzuia ubatizo. Maungamo yako ya kila siku hayana nguvu unapokuwa unakataa kubatizwa. Matengenezo yako ya kila siku hayana nguvu wakati unakataa bado kubatizwa. Acha kusubiria umri uende, bado muda hujafika, bado saa haijaenea. Hapana, Yesu anaweza akarudi leo. Utafanya nini? Utaenda wapi? Kubali kubatizwa leo, mengine yote mwachie yeye Bwana, atakuongoza. Hata kama unaweza kudondokea dhambi baadaye, lakini kwa kuwa ulichukua ile maamuzi mwanzoni, Wale watakatifu ambao ulichukua nao maamuzi, au wale ambao utakuwa umewaacha bado kwenye mwili, wako ndani ya mwili wa Kristo, watakuombea utarudi tena. Biblia inasema kwamba nitakapo mtu akitereza, wengine wataweza kumrejesha. Hiki ni kitu ambacho watu wanashindwa kukielewa, kwamba unapotereza wapo waumini ambao bado wamo ndani ya mwili wa Kristo. Peleka mahitaji kwao, waambie mimi ninayumbishwa sasa hivi, roho wa uzinzi unanisumbua sasa hivi, roho wa sharati unanisumbua, mnisaidie nirudi. Wana uwezo wa kukurudisha, lakini watu wengi wanashindwa kupeleka mahitaji yao kwa watu. Ndio maana wanakataa kubatizwa, kwa sababu wanajua nikirudi sitakuwa na huo uwezo, sitakuwa tena na hiyo nguvu. Hapana, huo ni ushetani unaokuambia hivyo kwamba hautakuwa tena na hiyo nguvu ya kuambia watu munisaidie nirudi, munisaidie kuniombea msamaha, munisaidie kunirejesha tena kwenye toba. Bwana Yesu asifiwe. Ubatizo umebeba majibu ya watu wengi sana, lakini watu wengi wanakataa kubatizwa ni kwa sababu ya mioyo yao migumu, na wanadhani ya kwamba mioyo yao ni migumu kwa ajili ya mioyo yao wao wenyewe. Lakini katika ulimwengu wa roho ni Ibilisi ndiye ambaye kaugumisha mioyo yenu, ni Ibilisi ndiye ambaye kaikausha mioyo yenu isipate kufanya maamuzi makubwa ambayo Bwana anataka myafanye. Ubatizo, kuoshwa dhambi. Sikia Marko 16:16, 16. Biblia inasema hivi: yeye aaminie na kubatizwa ataokoka, yeye asiyeamini atahukumiwa. Yeye aaminie na kubatizwa. Kubatizwa ni kitu maalum ambacho kinahitajika. Usikubali mhubiri ambaye anakuambia kwamba ubatizo huhitajiki tena, ni kuamini tu. Hapana. Biblia inasema yeye aaminie na kubatizwa. Yaani hauwezi ukatenganisha kuamini na kubatizwa. Ni kama vile hauwezi ukatenganisha msomi na kibali cha usomi. Hata mtu aseme mimi ni msomi sana, lakini bado tu serikali inaangalia kibali chako kiko wapi. Wachungaji ni wengi sana duniani, lakini utashangaa vichungaji ovyo ndio vina vibali, na wale wachungaji ambao wamekomaa katika ulimwengu wa roho hawana vibali. Ukimwambia wewe uchungaji umesomea wapi? Ah, mimi nimefundishwa na Bwana. Mimi nimefundishwa na baba yangu wa kiroho. Mimi nilikulia tu kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unakuta experience yao ni kubwa zaidi kuliko hao wasomi. Lakini hao wasomi mbele ya serikali wao wana heshima zaidi. Hivyo ndio jinsi ilivyo katika ulimwengu wa roho. Serikali hapa duniani inaakilisha pia serikali ya mbinguni. Serikali ya mbinguni inashughulika sana na vibali ambavyo watu wamevibeba. Na mtu atasema hasa yule mwizi pale msalabani. Je, wewe naye ni mwizi? Je, wewe naye uko msalabani? Acha kuangalia angalia wenzako kwa sababu mwenzako alifanyiwa kitu kikubwa na Mwenyezi Mungu, eti ya kwamba wewe naye utafanyia hicho hicho. Je, wewe uko kwenye mazingira yake? Wewe ni Mwisraeli? Uko Israeli sasa hivi? Uko Golgotha? Oh, trepaselepa. Kwa hiyo mwenyewe hauko Golgotha. Mwenyewe sio Mwisraeli. Mwenyewe hauko kwenye msalaba. Lakini mwenyewe tena unadai eti wewe huyo huyo unadai eti wewe naye utasamehewa dhambi bila kubatizwa kwa sababu yule mwizi alisamehewa dhambi bila kubatizwa. Wewe ni mpumbavu. Wewe ni mjinga mkubwa. O trekalabatekete. Yeye aaminie na kubatizwa ataokoka. Yeye asiyeamini atahukumiwa. Ukikataa kubatizwa, wewe umekataa imani. Haleluya. Ambieni watu wanaokataa kubatizwa ya kwamba wamekataa imani. Waambieni watu wanaokataa kushushwa ndani ya maji ili dhambi zao zipate kuoshwa. Hao watu wamemkataa Yesu mzima. Waambieni watu. Wachungaji, acheni na watu ambao wanakataa kubatizwa. Hata washuhudie mangapi, hata wakiri mangapi, hata walie vilio vingapi, vilio vikubwa watakao vilia zaidi itakuwa ni siku ya kiyama, ambayo itakuwa ni siku ya kulia na kusaga meno, kwa sababu wamekataa maagizo makuu aliyotoa Bwana kwa wanawe. Bwana Yesu asifiwe. Yohana 3:5. Yesu akajibu, amin amin nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Yaani hawezi akajulikana kwa serikali ya Mungu. Serikali ya Mungu haifahamu. Mungu ni mfalme na ana serikali yake.
Ana mawaziri, ana wabunge, ana wanani. Na mara nyingi sio lazima yeye aje ajiongelee. Sio lazima. Haleluya. Sio lazima. Mara nyingi Bwana anachokifanya anatuma wale walioko chini yake wakapeleke habari yake. Kama vile jinsi rais mara nyingi hashughuliki na mambo ya waziri, hashughuliki na mambo ya wabunge. Imagine rais naye anakuja kuangalia huu mfereji ukoje hapa? Mbona huu mfereji umekuwa mpana sana? Hivi imagine tutampunguzia heshima. Lakini anashughulika na mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mfumo tunaoona leo wa kiserikali unatokana na Biblia. Kila nchi ilitoa mifumo yao kutoka kwenye Biblia au kutoka kwenye vitabu fulani vya kidini. Na hakuna kitabu cha kidini leo ambacho hakikuiga Biblia. Kwa sababu kila kitu ambacho kiko kinyume na Biblia kimetoka kwa Ibilisi. Na kila kitu ambacho Ibilisi anacho ni kitu ambacho alitaka kukiiga kwa Mungu kwa ajili ya kumpindua Mungu, lakini akashindwa. Kwa hiyo vitu vyake siku zote waga vina upungufu. Madaraka yote ambayo tunayaona hapa duniani ni maigizo kuhusu yale ambayo yaliyoko mbinguni. Inakwambia kweli. Kwa mtu yote ambaye anakataa kubatizwa hawezi kaingia ufalme wa Mungu. Yaani hawezi akajulikana na serikali ya Mungu. Sasa hivi rais wa Marekani anafukuza mtu yote yule ambaye hana kibali cha kuishi Marekani. Na wapo watu ambao wanalalamika, ona huyu anafukuza wakimbizi, ona huyu anafukuza wakimbizi. Lakini kibiblia anayo haki ya kuwafukuza kwa sababu hawana vibali wala hawakujitafutia vibali vya kuingia ndani ya nchi hii. Hauna haki ya kutoa kalawama hata ako kwa rais wa Marekani. Bwana Yesu asifiwe. Unasinzia sinzia nini? Unalala lala nini? Amka. Yesu anarudi. Dunia imekaribia kukauka, kuisha, kutoweka. Kwa nini unaangalia? Mtu anabaki mimi naitabatizwa lini? Mimi chukua hatua. Haleluya. Ukitaka kubatizwa acha komenti. Haleluya. Ikiwa uko Tanzania na unataka kubatizwa, Bwana Yesu asifiwe sana. Mwandikie mtumishi wa Mungu Amos. Nitakupa namba yake. Utaandikia namba hii 0746611332. Tafuta brother Amos. Ikiwa uko Marekani unataka kubatizwa, batizwa kweli wa kwa jina la Yesu. Haleluya. Tafuta mchungaji Selemani 312-599-3270 kupitia kodi ya +1 au +1. Tafuteni watumishi wa Mungu leo mpate kubatizwa kwa jina la Bwana Yesu Kristo ili mpate kusamehewa dhambi zenu. Acha kuzembea zembea. Yesu anarudi kunyakua kanisa lake. Sikia Matendo 2:38. Nataka nikuelesha kwamba hawezi ukatenga kuamini, hawezi ukaitenga imani, hawezi ukatenga makubaliano ya wewe kuingia katika ufalme wa Mungu. Haleluya. Hawezi ukatenga makubaliano na nini? Hawezi ukatenga makubaliano na ubatizo. Ubatizo ndio kibali. Ubatizo ndio kibali kinachotolewa sasa kwa mwana wa Mungu ya kwamba wewe kweli umepokelewa. Petro akajibu, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo. Matendo 2:38. Mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Mpate ondoleo, yani hakuna ondoleo la dhambi mpaka mtu akubali kubatizwa. Mtu yeyote yule ambaye anakataa kubatizwa bado amebeba dhambi. Kwa hiyo anaweza kaungama leo, kuungama kwake inafungua tu milango ya neema, lakini bado kabisa hajaondolewa dhambi. Haleluya. Na ndio maana vipo vifungo vingine vya familia. Familia haiwezi ikafunguliwa, ni lazima familia nzima ikubali kubatizwa Kwa jina la Bwana Yesu Kristo wa Nazareti. Yaani ninachomaanisha kusema ni hiki: ukiona wewe umeokoka na familia bado haijaokoka, kazi kubwa ya kuikomboa familia sio kuteketeza misingi ya ulimwengu wa giza, sio kuteketeza madhabahu, bali ni wewe kuwapelekea injili hao wanafamilia, ni kuwaelewesha neno la Mungu, ni kuwaombea rehema ili Bwana apate kuifungua mioyo yao, kwa kuwa neno la Mungu linasema kwamba mkisikia neno lake, sauti yake, msifanye mioyo yenu kuwa migumu. Pia Biblia inasema ya kwamba nitafanya mioyo yao kuwa migumu. Haleluya! Masikio yao yatakuwa mazito, ili watakuwa na masikio lakini hawatasikia, watakuwa na macho lakini wasione. Yaani wapo watu ambao macho yao imezibiwa, wapo watu ambao masikio yao imezibiwa ili wasipate nafasi ya kuingia katika ufalme wa Mungu. Ni kazi yako wewe mwana wa Mungu ambaye tayari umemjua Mungu wa kweli, umejua imani ya kweli, umejua njia ya kweli ya kuwatafuta watu ndani ya familia yako na kuanza kuwavutia, kuwafikisha kwa Kristo. Labda umezaliwa Katoliki, Mungu ajali ondoka kwenye Katoliki. Umezaliwa SDA, Mungu ajali toa huko. Umezaliwa labda Mroma, toka huko, njoo kwa Yesu Kristo, kubali ubatizo. Achana na ubatizo wa vikombe, achana na ubatizo wa maji madogo, bali kubali kubatizwa kwa maji mengi kupitia jina la Bwana Yesu. Yote anayebatizwa kwa jina tofauti ana hasara, ana hasara. Haleluya, haleluya. Tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Yaani mtu anayepokea kipawa ni mtu ambaye Bwana tayari ana malengo na yeye, ni mtu ambaye Bwana tayari ana mpango wa kumweka katika ufalme wake, kumweka katika anga za rohoni, kumbadilisha upya, kumweka upya. Rikote ka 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 se te la la ya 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 Repapaya ya. Haleluya, haleluya. Mbona wafanya moyo wako kuwa mgumu? Mbona ukomaza moyo wako? Njoo upate ukombozi. Njoo, sio ukombozi ule unaodhani wewe, bali ni ukombozi tofauti, ukombozi wa kifalme. Ujulikane kwa mfalme wa mbinguni, ujulikane kwa Baba wa amani, ujulikane kwa Bwana wa mabwana, ujulikane kwa Alfa na Omega. Njoo, kubali uje. Kubali uje. Njoo, asema Bwana wa majeshi. Njoo, anakuita. Kubali, kubali Katoliki, toka kwenye vifungo vya kishetani, toka kwenye vifungo vya kipadiri, asema Bwana wa majeshi. Toka kwenye madhabahu nisiyojua, njoo kwa madhabahu matakatifu, asema Bwana wa majeshi, ukaondolewe dhambi zako, kwa kuwa milango imekaribia kufungwa. Milango imekaribia kufungwa. Waambieni watu milango imekaribia kufungwa. Waambieni watu dunia imeoza, dunia imeoza. Kwa nini mnatangatanga na kuangalia huku na kule? Kwa nini bado mambo ya dunia inawasumbua? Asema Bwana wa majeshi. Mimi Bwana niliye hai ninawapenda wanadamu, lakini wanadamu wamefanya mioyo yao kuwa migumu. Wanadamu hawapendi kubatizwa tena. Wanadamu hawataki kujazwa tena. Wanadamu wanakataa kuacha maovu. Wanadamu wanajisumbua na vipodozi. Wanadamu wanajisumbua na mambo yasiyo na msingi, mambo yasiyo na maana. Wanadamu wamechukuliwa hisia na simu. Wanadamu wamechukuliwa hisia na wake na wame. Wanadamu wamechukuliwa muda na wachumba zao. Vitu visivyokuwa na umuhimu, vitu visivyokuwa na uelewa, vitu visivyobeba hekima wala maarifa yote yale, asema Bwana majeshi aliye hai. Mimi Mungu wako ninakuita leo, njoo, asema Bwana aliye hai. Ninakupenda, ninakuita. Kubali, kwa kuwa milango imekaribia kufungwa. Milango imekaribia kufungwa, asema Bwana wa majeshi aliye hai. Kubali leo kubatizwa, asema Bwana wa majeshi aliye hai. Milango imekaribia kufungwa. Milango imekaribia kufungwa. Waambieni watu, waambieni wale wa familia yako, Waite ninawaita, waambie ninawaambia. Oh, reketela. Waulize watakuwa wapi siku ile, siku ile ya hukumu, siku ile ya taabu na njaa, kiu kisichokoma, kiu kisichoisha, asema Bwana majeshi. Ninaita ulimwengu njoo kwa ukweli. Kubali ukweli wangu utakuweka huru. Wengi wenu mdanganya na ukweli uliomo na uongo ndani yake. Wengi wenu mlikubali ukweli ule ukweli wa maneno tupu, lakini sio ukweli wa undani wa neno langu na roho wangu. Ninakuita njoo, asema Bwana, ukaipokea neema. Ninakushukuru Bwana kwa sauti yako na upendo wako ambao umeonyesha leo kwa watu wako na kwangu mtumishi wako. Asante, ninakuinua uzidi kunitumia zaidi katika anga zote za kiunabii, za kiutume, za kiualimu, za kiuinjilisti, za kiuchungaji, zote utakazotaka, ili watu wako waimarike zaidi. Inua wengine utakaowatumia kwa viwango vya juu, kwa viwango Bwana vya kutisha, ili dunia iogope na kukubali wewe ni Bwana. Asante, pokea sifa na utukufu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amina. Haleluya, haleluya. Maneno ya Bwana yanatosha. Ni wewe kuchukua maamuzi yako, kumwomba Mungu akuongoze, afungue moyo wako, ghadhabu inayokuja isikupate. Bwana akubariki sana. Amen.